Waisraeli wao walipewa Sabato kama tunavyosema wanadamu wote, lakini ambao tunaona hapa walikuwa wanaendeshwa moja kwa moja, ni kizazi chao kinaonyeshwa na Sabato ni Waisraeli. Waisraeli wana ugomvi na Yesu kwamba Yesu ashiki Sabato. Unafikiri ugomvi wao mkubwa ulikuwa ni nini? Yaani ugomvi wao wa Yesu na wale wa Israeli wenye Sabato yao, kwamba na wewe Yesu ni Mwisraeli itakuwa uishike Sabato, lakini wanaona kabisa wewe uishike Sabato. Unafikiri ugomvi wao ulikuwa ni nini? Kwa mfano tukirudi hapa, nataka nikupe kabisa mfano. Anakuambia asifanye kazi yoyote. Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya Sabato hana budi atauawa. Tunaona Yesu anakuja anafanya kazi siku ya Sabato.
Okay, asante, swali zuri. Kulikuwa na vipindi vingi vya matengenezo na Mungu alituma manabii mbalimbali.
Okay.
Na wengine walikuja kushughulikia hiyo habari ya Sabato. Kuna mtumishi anaitwa Ezekieli anasema kamwe usigeuze mguu wako ukatenda mambo ya kupendezayo wewe mwenyewe.
Ndiyo.
Sikumbuki ni Ezekieli ngapi, lakini inasema usigeuze mguu ukatenda mambo ya kupendezayo wewe.
Okay.
Siku hiyo unatakiwa ufanye mambo ambayo yanapendeza nani? Bwana.
Mwenyezi Mungu.
Yaani kwa sababu ni siku yake yeye. Unatakiwa ufanye mambo ya Bwana.
Ndiyo.
Sasa kwa mujibu wa hilo swali ambalo umeniuliza, kitendo cha Yesu kwa mfano tusome kitabu cha Yohana, si ndio?
Ndiyo. Yohana.
Luka, hebu tusome kitabu cha Luka, labda tusome Luka 4:31.
Luka ngapi? Luka 4:31 anasema akashuka mpaka Kapernaumu mji wa Galilaya, akawa akiwafundisha siku ya Sabato. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu, akalia kwa sauti kuu akisema, acha, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza na kujua unani mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa mtoke. Ndipo pepo yule akamwangusha katikati, akamtoka pasipo kumdhuru. Mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, ni neno gani hili? Maana waamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu, nao watoka. Habari zake zikaenea kila mahali katika nchi ile.
Hapo Yesu amefanya kazi ya Mungu.
Okay.
Amemponya mtu siku ya Sabato.
Ndiyo.
Ni kazi ya Mungu.
Okay.
Ezekiel anasema usifanye kazi kupendezayo wewe. Yaani niseme kwa mfano, wewe kazi gani unapenda kufanya na kupendeza wewe Bwana Simulizi?
Kama hivi uandishi.
Siku hiyo upasi kufanya kazi ya uandishi kwa sababu si kazi yako wewe.
Okay.
Siku hiyo unafanya kazi ya nani? Ya Mungu.
Okay.
Yes. Kwa hiyo Yesu,
Kwa mfano kazi yangu ni kuhubiri.
hiyo ni kazi ya Mungu. Unafanya ndio maana anasema mtumishi yeyote anasema mimi kazi ya Mungu.
Sio yangu.
Hauwezi kukuta mtu anafanya eti hii ni kazi yangu. Hapana.
Kwa mfano mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu anayelipwa mshahara kwa kuhudumia madhabahuni.
Afanye yule hafanyi tu kazi siku ya Sabato. Anafanya kazi mwezi mzima, ambapo pia kwenye mwezi kuna Sabato ngapi? 4, si ndio? Ziko 4 tu, zingine zote sio Sabato.
Ndiyo.
Na kwa sababu anafanya kazi tofauti na siku ya Sabato, yeye ni mchungaji ndio.
Ni kazi yake anayoipenda.
Sio kazi yake, sio, yani kazi yake yeye sio kazi yake yeye sio yani sio semeje, kazi yake sio Sabato.
Yaani nazungumzia mtu kama mchungaji au tuseme mwalimu ambaye yeye kazi yake anayoipenda ni kuhubiri. Anahubiri na ameajiriwa kwayo kwamba analipwa kwa hiyo, na siku ya Sabato akawa anahubiri, anafanya vile vile, tuseme ni kazi ya Mungu, lakini nakulipwa analipwa. Kwamba kuna watu ambao wanajitolea, aidha wanajitolea au wanamlipa kabisa kwa makubaliano.
Hata okay sawa. Hata zamani walikuwepo watu, si ndio?
Okay.
Walawi.
Ndiyo.
Wenyewe kazi yao ilikuwa ni kumhudumia Bwana. Yaani kazi yao ilikuwa ni kufanya kazi ya Bwana.
Okay.
Ukisoma maana neno ukuhani, ile ilikuwa ni kazi ya Yesu mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo akawakabidhi wanadamu waifanye, akawatenga kabisa, akamwambia nyinyi msifanye kazi yoyote, fanyeni kazi yangu. Na kwa hii kazi yangu mimi mwenyewe nitakayewalipa.
Okay.
Kwa ile ambayo ilikuwa inamstahili Bwana akawaachia wao.
Okay.
Ndivyo ilivyo hata leo. Mungu ametenga watu, amewapatia karama ili waendelee kufanya kazi yake duniani, kuwahudumia wanadamu wengine. Wanafanya kazi ya Mungu duniani. Na Mungu mwenyewe kwa ile ambayo inamstahili yeye anawalipa wale watu, sio sisi.
Waisraeli walikuwa wanalijua hilo jambo kwamba kuna kazi ya Mungu na kazi ambayo hii kwa ulivyofanya sio ya Mungu. Kwa mfano, tunachukua hii kazi ambayo Yesu alifanya ya kuponya.
Ya sasa na ndio maana tukasema kwamba kwanza kuna kipindi cha mpito hapa. Unajua tunapozungumzia habari ya Israeli wakati wa Yesu, tusisahau pia Israeli wakati wa zamani.
Ndio. Okay.
Ni mara nyingi wameanguka, wamevunja nini?
Sabato.
Ndio.
Leo mbona wanashikilia sana? Kwa nini? Mbona zamani huku kwenye kitabu cha Nehemia pale tunaona walikuwa wameziacha sabato za Bwana. Na ni mara kibao wamezivunja. Ezekiel anawaambia mmevunja sabato za Bwana. Msigeuze, wamezivunja sana sabato za Bwana. Lakini mbona kwenye kizazi hiki hapa sasa hivi cha Yesu kama vile wanaonekana kuitii sabato, ila inakuwaje?
Okay.
Na kumbuka muda huo wapo utumwani.
Okay.
Na Mungu alikuwa amewaahidi wakizishika amri zake hakuna taifa ambalo litafanyaje litakuja kuwatawala. Ila kwa kuzivunja sheria za Mungu wakawa utumwani na Warumi. Kwa hiyo kiukweli walikuwa hawazishiki sheria za Mungu. Kitabu cha Marko 7 anasema mnafundisha maagizo ya wanadamu. Hapo sasa tunakuja kwenye hoja kwamba kwa nini Waisraeli walikuwa wanaonekana walikuwa hawajui kazi za Sabato na kazi ambazo sio za siku ya Sabato. Waisraeli waliasi sana kwenye Sabato kiasi kwamba ilifikia hatua viongozi wao ikabidi wawawekee vitu ambavyo vitawabana kabisa ili wasivunje tena.
Okay.
Sheria zikawekwa kuwa ngumu nyingi nyingi sana ambazo kikweli angalau ziwafanya wabaki kwenye nini?
Sio kwamba ile sheria tu iliyokuwa imewekwa pale kwamba ukivunja uwawe ilikuwa tayari ni sheria ngumu sana.
Ipo hiyo ya kuvunja, lakini kwa kufanya nini? Umeona? Umevunja kufanya nini?
Kwa kufanya kazi yoyote.
Sasa na wao wakaongezea, ndio Yesu anasema kwenye kitabu cha Marko 7 pale, tukisoma tena Marko 7:12 nadhani kuna maneno pale Yesu anawaambia wana wa Israeli.
Marko 7:12. Sawa. 12 anasema wala hamruhusu baada ya hayo kumtendea neno babaye au mamaye huku.
Anasema Tuanze Marko 7 mstari wa 6.
Okay, mstari wa 6 anasema akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa uniheshimu kwa midomo tu, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Nanyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
Hata tukiishia tu hapo. Hapa Yesu ukienda kwa chini anaongelea kuna mapokeo kibao ambayo walikuwa wameyaingiza.
Okay.
Mapokeo ya wazazi wao.
Okay.
Mengi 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 ya kuhusu usafi, ya kuhusu nini, vitu vingi. Kwa hiyo wakajikuta badala ya kutembea na sheria za Mungu wakajikuta sasa wameacha. Yesu anawaambia hapa wameacha sheria yake, wameacha. Wanafata maagizo ya nani? Ya wanadamu, mapokeo ya baba zao.
Okay.
Wameachana na ile sheria ya Mungu.
Okay.
Sheria ya Mungu ilikuwa inasema siku sita fanya kazi.
Ndiyo.
Utende mambo yako yote.
Ndiyo.
Sasa Bwana Yesu anakuuliza kazi ya kuponya ni kazi yako yote? Yaani wewe unasema Ijumaa nitaponya, Alhamisi nitaponya, alafu Jumamosi Sabato nitaenda kanisani kufanya. Ni kazi yako hiyo?
Hapana.
Maandiko nadhani naomba tu
Ingawa kwa wachungaji wa sasa hivi wana siku kabisa uponyaji na bei zake zile.
Sasa wa Kisabato hao?
Wachungaji wa Kikristo.
Sio wa Kisabato au sio Sabato. Hakuna mchungaji wa Kisabato ambaye anafanya namna hiyo.
Okay.
Naomba nisome kitabu cha Kutoka hichi kwa msisitizo. Naomba nirudie. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote.
Okay.
Kuponya sio mambo yangu, ni mambo ya Bwana.
Okay.
Ninapokuja kumponya mtu amekuja kuponywa, nafanya kazi ya Mungu.
Okay.
Mungu mwenyewe ndiye anayemponya, kwa sababu mimi sina uwezo wa kumgusa mtu akapona. Ninapotumia imani yangu kwa Mungu kumgusa yule mtu akaponya, akapona, pale ni Mungu mwenyewe amefanyaje? Ndio kafanya hiyo kazi.
Okay.
Sio mimi.
Okay.
Nafanya kazi ya Mungu. Mimi kazi yangu ni kwa mimi binafsi ni mwalimu.
Okay.
Nahakikisha nafundisha kwa bidii, ninaandaa maandalio, ninafanya vitu vyangu vyote, ninafua nguo zangu, ninafanya usafi, ninaandaa chakula changu vizuri. Haya ndio mambo yangu, maana chakula sio mambo ya Mungu.
Okay.
Usafi sio mambo ya Mungu. Kazi ya kufundisha shule sio mambo ya Mungu. Haya ndio mambo yangu. Natakiwa niyafanye kwa bidii zote. Siku ngapi? 6. Siku ya 7 ninapumzika na tenda ya Bwana. Ezekieli anasema kwamba siku hiyo usigeuze mguu. Sikumbuki kile ipo siku nitasoma. Siku hiyo usigeuze mguu ukatenda mambo ya kupendezayo wewe, bali ufanye mambo yanayompendeza Bwana.
Okay.
Sasa pale Yesu kwenye kitabu cha Marko nadhani alimchukua mama mmoja mwenye mkono uliopooza, akamweka pale mbele ya hekalu.
Okay.
Alafu akawauliza sasa wale watu kwamba ni halali kutenda jema siku ya Sabato au kuangamiza? Hakuna aliyejibu. Kwa sababu gani? Walikuwa wanafiki.
Kama kweli ilikuwa ni kweli sio halali, wangemjibu sio halali.
Kutenda jambo jema tunajua ni halali. Lakini kuangamiza, hiyo kuangamiza alikuwa na tuseme angeitoa hapa, angesema kwamba kwa sababu aliwapa machaguo, kutenda jema au kuangamiza. Kwa vyovyote vile wasingejibu kwamba kuangamiza, kwa sababu hakuna chochote kilichoambiwa kuhusiana na kuangamiza siku ya Sabato.
Sasa haya wangejibu vipi?
Wangemjibu kutenda jema ni sahihi, lakini kutenda jema vipi? Kwa nini sasa abadili iwe badala ya kutenda jema, kwa nini aangamize?
Pale kuna vitu viwili.
Atende jema au angamize?
Kuna vitu viwili. Kuangamiza sio kazi ya Mungu.
Okay.
Kuangamiza pale, maana anasema mwana wa Adamu anateswa na Ibilisi.
Yeah.
Alafu tumwache aendelee kuteswa. Kuna sehemu anasema kwamba Daudi alikwenda akala nini? Akala ile mikate kule, si ndio? Sasa anasema kama tu nyinyi huwa mnawatahiri watoto wenu siku ya Sabato au mnamtoa ng'ombe shimoni siku ya Sabato ili asiangamie, asije akaumia akavunjika. Hivi kweli sio sahihi kumtoa shimoni mwa Ibilisi mtoto wa Ibrahimu ambaye anateswa na nguvu za shetani? Sio sahihi kumtoa shimoni siku ya Sabato? Hawakuwa na majibu, kwa sababu wangesema sio sahihi, hata wale watu wengine wangewapiga mawe. Yaani mtu anaponywa anawekwa huru, unasema sio sahihi, hawakujibu.
Tunaona kama habari ya kufanya kazi Yesu ni kama alipitisha. Tutoke hapo kwanza. Tuje kwenye hivi vitu. Yesu anamponya mtu afa anamwambia jitwike godoro lako uende. Tutoke kwenye kuponya, kujitwika godoro hakusaidii kitu chochote, unaweza ukasubiria muda ukafika ukamaliza. Tunaona Yesu na wanafunzi wake wanaingia kwenye shamba la mtu wanavunja masuke wanakula siku ya Sabato. Hapo sasa ndo tunavipata vitu ambavyo tuseme si kazi za Mungu zenyewe, kujitwika godoro na ile ya kwenda kuvunja yale masuke na kula.
Okay, kwa hiyo sasa unataka kuniambia wanasimulizi kazi ya wanafunzi wa Yesu ilikuwa ni kuvunja masuke?
Walikuwa wanafanya kazi pale, haikuwa yani, ngoja kwa mfano wewe kazi yako huwa ni mwalimu kama hivyo, siku ya Sabato unafua. Kwa sababu sio kazi yako kufua.
Sifu. Ndio nikasema natenda mambo yangu yote. Mambo yangu yote.
Sasa nazungumzia siku ya Sabato. Hiyo ni kabla ya Sabato ndio unatenda mambo yako yote.
Ndio
Sasa nazungumzia na mimi narudi kwenye mfano wa kujitwika godoro na ile kuvunja masuke. Unasema kwa sababu ile haikuwa kazi yao, kwa hiyo unataka useme kwamba ilikuwa ni sawa kuvunja masuke kwa kuwa kazi yao ilikuwa sio kuvunja masuke. Kwa hiyo kwa sababu wewe kazi yako ni mwalimu, siku ya Sabato unaruhusiwa kufua au kulima.
Ndio nimeuliza swali sasa bwana kwamba kuna mtu ambaye kazi yake ni kujitwika godoro kila siku anaondoka?
Ndio. Hamna mwenye kazi hiyo.
Hakuna mwenye kazi hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo yeye ilikuwa ni nini pale? Yesu alikuwa yuko kufundisha nini?
Naona alikuwa anafundisha kwamba mtu unaweza ukajitwika godoro na ukaondoka.
Hapana.
Okay.
Ambacho Yesu alikuwa anafundisha pale ni kwamba
Ndio.
kuna muda unaweza ukakutana na hali ambayo ni iko nje ya uwezo wako.
Okay.
Kwa mfano wanafunzi wa Yesu walikuwa wanatembea njia. Kwanza wanasema kwamba Wayahudi walikuwa wanachukua jiwe wanatupa,
Mwisho ndo itakapo nani hawashuke hapo.
itakapofikia ndio hapo.
Ndio.
Kwa hiyo Yesu alikuwa anatembea na wanafunzi wake, alikuwa anavunja nini?
Masoko.
Sabato.
Ndio.
Wakati mdogo pembeni pale alikuwa nao Mafarisayo na ndio walioona wale wakivunja wakamwambia Yesu, mbona walikuwa wanafanya hivi? Kwa hiyo walikuwa wanatembea naye barabarani Yesu, wale Wayahudi ambao ndio wenye Sabato yenyewe.
Okay.
Kwa hiyo kitendo cha wanafunzi kuvunja masuke ni barabarani wanapita, si ndio?
Ndio. Ndio.
Wamehisi njaa.
Okay.
Anachukua chakula anakula.
Okay. Ngoja kweli, ngoja tutesti molo yako hapo. Hapo hapo tuitesti molo yako.
Anachukua chakula anakula.
Ndio. Okay.
Na baada ya hapo anaendelea na mambo yake mengine ambayo sasa yuko na Bwana, wanapita.
Okay.
Anachukua chakula anakula.
Ndio.
Sio kwamba anafanya kazi, anachukua chakula.
Ni kazi.
Hapa hiyo sio kazi.
Ni kazi. Ni kazi.
Hiyo sio kazi.
Ni kazi kuchukua chakula shambani na kula ni kazi. Ni kazi. Yani hilo tutazungumza tu labda kwa sababu tutasema hicho kilikuwa juu juu.
Hapo sasa ngoja
Je, ingekuwa ni kuchimba kufanya kuchukua chakula shambani na kula, hiyo ni kazi.
sasa.
Hiyo tukubali kabisa ni kazi.
Okay. Sasa okay, sawa.
Na jambo lingine hapo hapo kwenye kula. Wewe unajua hivi leo tunapoongea ni siku ya Jumatatu. Unajua kabisa Jumamosi ni Sabato. Hivi tunavyoongea hivi. Tena inawezekana hata unajua hata ya mwakani, Jumamosi ya mwakani 2026 ni Sabato. Kwa hiyo Sabato huwa haifiki ghafla. Inawezekanaje tuseme wanafunzi hiyo Sabato iliwafikia ghafla? Tunavyo test moral. Tunavyo test maadili.
Sijasema kwamba imewafikia ghafla.
Imiliwa tuseme ile huwa linachukuliwa kama tukio la emergency, kama ni tukio ambalo limetokea kwa dharura. Lakini wale wanafunzi hata jana yake walikuwa wanajua kwamba kesho itabidi tule.
Okay, yani ambacho najaribu kuongea hapa ni kwamba Wanafunzi wa Yesu na Yesu mwenyewe walikuwa watu wa kutembea kila mahali, si ndio?
Kabisa, na pale walikuwa wanatoka kuhubiri.
Wanataka kuhubiri, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo huenda tuseme kwamba sasa imeingia Sabato, sawa?
Ndio.
Imefika jioni siku ya Sabato.
Ndio.
Na kwa sheria ya Wayahudi maana kununua tena na vitu kuuzwa vilikuwa hakuna.
Hakuna, Huwezi kanani tena.
Si ndio? Sasa kwa sababu hiyo wametoka kuhubiri na hakuna.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ilibidi wachukue masuke shambani.
Wale. Okay.
Ndio hiyo sasa, ndio sasa nakwambia hata kama ingekuwa ni kuchimba muogo.
Yaani kwamba Okay.
Sawa?
Ndio.
Kazi yake sio kuchimba muogo. Yaani kwa mfano mimi nina shamba.
Ndio.
Mimi sina shamba.
Ndio.
Na nipo nyumbani.
Ndio.
Kesho ni Sabato.
Ndio.
Nitakwenda shambani.
Ndio.
Nitauchimba ule muogo.
Okay.
Nitakula.
Okay.
Lakini
Na hapo utakuwa hujavunja Sabato.
Mimi ambaye niko nyumbani.
Okay.
Nafahamu kesho ni Sabato.
Ndio.
Nitakwenda kuzichimba za kula kwenye siku ya nini?
Ya Sabato.
Ya Sabato.
Okay.
Lakini hawa ni watu wanapita sawa sawa, eh? Hawana shamba. Kumbuka Yesu hakuwa na nyumba, hakuwa na shamba.
Ndiyo.
Na hatujui ni kitu gani kilitokea ambacho pengine hawakuandaa chakula siku ya Sabato.
Okay.
Sasa wanapita njiani, kuna chakula.
Ndiyo.
Anachukua chakula. Yaani kuna anachukua chakula.
Okay.
Anakula.
Okay.
Unasemaje anavunja? Kwa sababu hicho kitu hata ndege wanafanya, hata wanyama wana, yaani hicho kitu ambacho wamekifanya pale hiyo siku ni hiyo ambayo sasa ng'ombe unamfungua, si ndio? Maana alioje ng'ombe unamfungua ng'ombe wako.
Ndio.
Anakwenda kula majani.
Okay.
Ndio hicho, yaani ndio hivyo hivyo na Yesu kwa kujibu hapo.
Yaani Ngoja. Hiyo ukisema unamfungua ng'ombe wako kwenda kula, kwa kifupi ni kwa sababu unasema kwamba ng'ombe hafanyi kazi siku hiyo. Yaani tuseme kwa kuwa yeye kila siku. Kwani unamfungua siku hiyo tu? Si siku zote wewe ng'ombe unamfungua kwenda kula? Ni siku zote, hata siku ambazo si za Sabato na siku za Sabato, siku zote unamfungua. Kumbuka kuna vitu ambavyo tunachukulia kama emergency. Kwa mfano anasema Yesu, mnyama wako akitumbukia shimoni. Hiyo tunajua ni emergency imekuja. Hiyo kumponya mtu ameanguka sasa hivi kifafa, labda inatakiwa umponye. Hiyo tunajua imekuja emergency.
Akamwambia Daudi alisikia njaa.
Okay.
Kwani alikuwa hajui kama Sabato ipo?
Alikuwa anajua.
Alikuwa anajua. Kwanza hiyo
Alikula mikate ya
Sabato, si ndio?
Waliingia hekaluni na kula mikate ya
waonesho ambayo ilitakiwa kuliwa na nani?
Ndio. Makuhani tu.
Makuhani.
Ndio.
Akafanya kuvunja taratibu.
Ndio.
Lakini kwa nini alifanya, kwa nini Yesu alitoa lile fungu kuwafundisha?
Sijui hapo, labda sasa tupate somo.
Daudi hakuwa na chakula. Kuna kipindi ndugu wawili, mmoja alikuwa na chakula, mwingine akanacho, akamuuzia uzao.
Ndio.
Alikuwa hana nini? Chakula. Alikuwa anasikia njaa.
Okay.
Ikambidi sasa auze uzao wake ili apate chakula.
Ndio.
Kwa hiyo Daudi kama unavyojua alikuwa anakimbia kimbia sana.
Okay.
Alikuwa anakimbia kimbia sana na wakati anakula mikate sio wakati ni mfalme.
Okay.
Wakati ambapo bado Sauli yupo anatawala na Sauli alikuwa anamtaka sana roho yake kumuua.
Ndio.
Kwa hiyo Daudi alikuwa na njaa. Daudi alikuwa na njaa, akaona sasa anafanyaje? Na kwenda kula mikate ya onesho.
Okay.
Ili kuponya nafsi yake.
Okay.
Kwa sababu hakuwa na kitu wala hakuwa na namna yoyote ya kufanya ili aweze kupata chakula.
Okay.
Kwa hiyo Yesu na wanafunzi wake walikuwa njiani wanapita.
Okay.
Na huenda siku hiyo ya Ijumaa vitu vimeshafungwa na walikuwa hawajafanya maemezi ya namna yoyote.
Ndio.
Sasa wakaamua kuponya nafsi zao.
Ndio.
Ndio Yesu anawafundisha kwamba sasa mtu anafanya hicho kwa sababu anakuwa kwenye hali ambayo ilikuwa sio, lakini sio kwamba Petro na wanafunzi wengine walikuwa kwenye majumba yao wametulia na Yesu, alafu kwa makusudi kabisa wanakwenda kwenye shamba kuvunja masuke. Ingekuwa hivyo kweli tungesema Yesu amefanya Sabato. Lakini hawakuwa kwenye hali ya kukaa nyumbani ili kuiandaa Sabato. Kama mimi ambao leo niko nyumbani nasubiri Ijumaa niandae Sabato.
Okay.
Hawakuwa kwenye hiyo hali. Walikuwa kwenye hali ya movement na motion ya kuhubiri neno la Mungu huku na kule. Ndio hiyo situation ikawakuta.
Okay.
Hata mimi ikinikuta, nimeenda sehemu, nipo kwa mfano nimeenda, tuseme nimeenda, maana mambo huwa yanatokea bwana Simulizi.
Ndio.
Umeenda sehemu ni ugenini, umeishiwa hata fedha, hauna kitu chochote.
Ndio.
Na ni siku ya Sabato imefika sasa, eti usiende kwenye shamba ukachukua Mungu ukala kwa sababu ni Sabato.
Okay.
Ndio Yesu alikuwa anafundisha hapa kwamba hawa wanafunzi wanasikia njaa na hawana kitu cha kula sasa hivi, lakini chakula kile pale eti asichukue kwa sababu ni Sabato.
Okay.
Yesu anawaambia hapana, hicho kitu hakiko hivyo. Na lile funzo lilikuwa sio kwa ajili ya wale wanafunzi, sababu Yesu alikuwa na uwezo wa kutoa mikate mbinguni wakala. Huo uwezo alikuwa nao, ila akufanya kwa sababu alikuwa anahitaji kuweka fundisho Kwamba ni halali mtu kujiokoa nafsi yake anapokuwa katika hali ambayo sio ya kawaida. Yaani umeenda sehemu hakuna kitu, mfanyaji una uwezo wa kwenda shambani ukachukua chakula ukala.
Okay.
Ndio fundisho la Yesu. Maana alikuwa na uwezo wa kutoa mikate mbinguni kama kwa wana wa Israeli. Ndio yeye yule, ile mana ndio yeye waliila. Anasema mimi ndio ile mana. Kwa hiyo Yesu alikuwa bado ana uwezo wa kutoa chakula mbinguni akawapatia, kama alivyompatia Elia akala na nyama. Alikuwa na ule uwezo. Sababu ndio yeye yule yule aliyetoa mkate kwa Elia, ndio yule yule akapatia, na ndio alitoa aliyelisha watu 5,000 wanaume tu, ndio yeye yule yule alikuwa na uwezo huo hata siku ya Sabato kutoa chakula mbinguni.
Wakati tunaongelea Sabato hapo hapo tunaona wanafunzi wa Yesu walikuwa hawafungi, wanafunzi wa Yesu walikuwa wanakula bila kunawa, na Wayahudi waliwahukumu vile vile.
Si ndio tumesoma pale kwenye kitabu cha Marko kwamba wanashika mapokeo. Yaani hiyo ya kula ya bila kunawa ndio hiyo ya kitabu cha Marko pale 7:10 kuanzia anaambia mnafanya mafundisho ya baba zenu.
Ndiyo. Okay.
Mmesahau. Na sio hiyo tu, anasema hata kuosha vikombe, akienda sokoni akirudi anatakiwa kunawa. Yote yale yalikuwa ni mapokeo ya wazazi wao, na ndio alikuwa anashikilia sana kuliko sheria ya Mungu.
Ndiyo.
Yesu anawaambia mmesahau sheria.
Kuna sababu ambazo Yesu alizitoa kwa nini wanafunzi wake hawafungi. Wakati tunaona kwenye Sabato alitetea hivi, kwa yule aliyemponya akamwambia jitwishe godoro alitetea hivi, tunafika pale anamwambia watu ambao tayari wapo na bwana harusi hawawezi, watafanya tena akiondolewa bwana harusi hapo.
Sasa hapo umehusisha kitu kingine. Yaani kwa
Nahusisha kwa sababu tunachosema kwa Wakristo wa Jumapili ambao wanasema ni kwamba Yesu tupo naye sasa hivi, haitakiwi tufanye tena hayo mambo yote ya sheria ikiwemo Sabato, kwa sababu tunaye tayari Yesu ambaye yeye anatuwezesha sisi, yani kwa sababu yeye tayari anakaa ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu.
sabato na kufunga.
Kwa hiyo kwa sababu tunaye, siku labda tukitoka tukiwa nje ndio tutayafanya hayo mambo ya kwamba kuifanya Sabato ni sheria badala ya kuifanya Sabato kama zawadi tuliyopewa. Na ndio maana nikuuliza kile ile fungu ile mstari nafikiri ni 2:27 Marko anaposema Sabato imefanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Huwa unaelewa hapa Yesu alikuwa anamaanisha nini anavyowaambia hao Mafarisayo?
Nitalijibu swali, lakini pia tuongelee hapo kwenye habari ya kufunga. Alisema kwamba atakapoondolewa ndipo utafanyaje?
Ndio. Kuna siku sasa itakuja ataondolewa, wao ndio watafunga.
Sasa hapo umekuwa, kwani Petro hakuwahi kufunga wakati Yesu ameenda mbinguni? Yaani wanafunzi wa Yesu walikuwa hawafungi?
Sina uhakika.
Hakuna siku wanafunzi Petro alikuwa katika maombi mchana akaona njaa.
Okay. Ndio.
Tafsiri yake kwamba alikuwa hajala, si ndio?
Okay.
Haikuwa hajala, akaona njaa.
Lakini na tafsiri yake ni kwamba alikuwa hajafunga.
Una ushahidi gani kama alikuwa hajafunga?
Na ushahidi kwamba alikuwa hajafunga kwa sababu muda ulikuwa ni wa mchana, na hata baada ya kumaliza alivyoenda kwenye maombi, alivyoshuka kutoka kule juu, alishuka na akala chakula.
Alikula chakula?
Aliposhuka. Kwa sababu aliletewa vile ambavyo vipo, anasema ni najisi, akaambiwa hakuna najisi, akashuka.
Okay, sasa.
Na walikuwa wanaandaa chakula chini.
Okay, sawa. Okay, tuachane na hiyo, lakini maandiko yanasema Yesu mwenyewe anatuambia kesheni kiomba, si ndio?
Okay. Ndio.
Na kufunga.
Okay.
Tena kwa sala. Tunaambiwa na kufunga, sio kwamba eti ipo siku Yesu atakuja atatolewa ndio tufunge. Yaani akija Yesu tena hakuna habari ya kufunga. Yaani Yesu akija kutuijia hapa kwenye ulimwengu, kuna simulizi, kuna haja gani tena ya kufunga? Tukiwa na Bwana kule mbinguni, tuna haja gani ya kufunga?
Okay.
Sasa hivi ndio tunafunga. Yesu mwenyewe alisema, Yesu mwenyewe kabla hajafa alisema kabisa kwamba hii haiji, kwamba hali hii wana walikuwa wanaponya wanafunzi walikuwa wanajaribu kuponya watu, wanashindwa.
Alisema ile ya kwamba ukiwa na imani unaweza kuhamisha hata mlima,
Akawaambia hali hii haiji isipokuwa kwa kufunga na kuomba.
lakini si unajua huo mstari una utata kwamba inawezekana ni context ambayo waliiongeza tu watu, si Yesu aliiongea, na ndio maana kuna baadhi ya Biblia zimeutoa mstari.
Hiyo ndio nisikia kwa leo, lakini
Si unajua ukiitafuta hata hapo utakuta imefungiwa kabisa mabano kwamba ina wasiwasi. Humo kwenye Biblia utaikuta imefungiwa mabano.
okay, tutakuja kwenye Yesu nyingine.
Nafikiri Mathayo 15 sijui
Lakini sio hilo tu fungu ambalo linazungumza habari ya kufunga. Hata mistari kadha wa kadha za mitume wanaongelea habari ya kufunga. Au hujakutana na hilo fungu linakwambia kufunga.
kuhusu kufunga. Najua nimesoma hivyo vitabu vinavyohusiana na kufunga, ila
Ni kufunga wakati gani? Wakati huo sasa hivi wa dhiki. Maana lengo la kufunga ni kujikabidhi karibu na Mungu wakati wa dhiki, ili Mungu akusikie maombi yako kwa karibu. Na kanisa ndivyo lilikuwa linafanya.
okay.
Kanisa ndivyo lilikuwa linafanya. Huwezi kuniambia utafunga akija Yesu ili weje.
Hiki ni vinono tu, ni kula vinono bwana Simulizi.
Sawa, hiyo sio hoja yangu. Hoja yangu kubwa ilikuwa ni kwamba inaonekana Yesu kuna vitu ambavyo tunasema hakuja kutangua, ila kuna vitu alikuja kulegeza kwamba tukiwa naye yeye hatupo tena chini. Yaani nacho ambacho nashikilia kwamba hatupo tena chini ya sheria, kwa sababu hata kufunga nayo ilikuwa sheria ya Waisraeli. Ujue hilo. Waliamrishwa. Yaani ilikuwa ni amri ya kufunga. Kwa hiyo ndio ninachomaanisha kwamba ni amri. Lakini tuendelee, nazungumzia huo mstari sasa wa 2:27 Marko, ambao anasema, ambao Yesu anasema Sabato imefanyika kwa ajili ya mwanadamu, lakini si mwanadamu kwamba amefanyika kwa ajili ya Sabato. Huwa wewe ukiusoma na utafakari unafikiri labda Yesu hapo alikuwa anamaanisha nini?
Okay. Tunacho Biblia ijielezee yenyewe.
Okay.
Sio sisi. Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Mwanadamu. Mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Okay.
Wakati wa uumbaji huku tulisoma Mungu aliumba vitu.
Ndio.
Kabla ya mwanadamu kuna vitu viliumbwa, si ndio?
Okay. Ndio.
Viliumbwa vile vitu vyote viliumbwa ni kwa ajili yetu sisi, si ndio?
Ndio.
Sio kwa ajili ya mtu mwingine.
Okay.
Ikiwepo na hii siku ya pumziko nayo iliumbwa kwa sababu yetu sisi wenyewe.
Ndio.
Lengo lilikuwa ni nini?
Okay.
Lengo la Sabato tumesoma ilikuwa ni kupumzika. Na kwa nini wanasimulizi watu wengi wanasema Sabato ni mzigo?
Kwa sababu wa Sabato ndo wanasema Sabato ni mzigo, wengine wote hawasemi ni mzigo.
Kwa nini wanasema Sabato ni mzigo?
Kwa sababu wanasema kwamba usipoishika Sabato kuna adhabu utapewa. Ndio maana ya mzigo unavyokuwa hivi. Yaani hata kama leo hivi labda unapendaga kutokea dirishani, unapendaga tu kutokea mlangoni, lakini ukaanza kulazimishwa, lazima utokee mlangoni. Utaanza kuona kwa nini wananilazimisha, japokuwa tayari wewe unatokea, kwa nini wananilazimisha?
Okay. Sawa.
Yaani kwamba Sabato, wa Sabato wanafanya ni lazima. Yaani kwamba usipofanya kuna adhabu yake kabisa. Lakini Yesu anachosema kwamba ni zawadi hiyo umepewa, pumziko kwa ajili ya nyinyi wenyewe. Si umechoka mwenyewe, pumzika. Lakini sio kwamba usipopumzika ndo tunakupiga.
Hatupumziki kwa sababu tumechoka.
Okay.
Tupumziki kwa sababu tumechoka.
Okay.
Tunapumzika kwa sababu Mungu aliumba siku sita na ile siku ya saba akafanyaje? Akapumzika.
Okay.
Kwa hiyo Mungu ametuagiza sisi tupumzike, tuache vitu vyote vyote, tuikumbuke hii siku ambayo sio sisi tulioumba, yeye aliyeumba hakufanya kazi.
Okay.
Hata kwenye ile fungu lake linasema kwa sababu kwa nini tunapumzika? Tunapumzika ili kuenzi uumbaji wa Mungu.
Okay.
Sasa anayeona ni mzigo, ni itabidi sasa aongee na Mungu wake. Bwana, mimi hii siku yako ambayo uliumba mimi kwako ni mzigo, nipe nyingine.
Hawaoni ni mzigo, ndio maana hata hawahangaiki nayo. Wanao ambao wanauona ni mzigo wao, yani ni kwamba hiki kitu haitakiwi nikipoteze, ni nyinyi wa Sabato.
Mimi si kwangu sioni mzigo kwa sababu ninakumbuka, nimeagizwa nikumbuke uumbaji wa Mungu wangu.
Okay.
Sikumbuki mambo yangu, yaani sipumziki kwa sababu ya mambo yangu. Yaani Mungu ameniambia nipumzike kwa sababu yeye mwenyewe alifanyaje? Alipumzika.
Kwa hiyo ngoja sasa tuichukue Sabato. Sabato ni sheria, inafanyika kwa sheria au inafanyika tu kwa imani?
Okay. Ngoja tusome hapa. Mwanzo 2 anasema Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe.
Okay.
Mungu alifanyaje?
Alistarehe.
Sasa Mungu alistarehe, alafu baadaye kwenye kizazi fulani sasa akaiweka wazi kule kwa Musa, si ndio?
Akaiweka kama amri. Akaiweka kama sheria.
Ehe.
Kwa sasa.
Sio kwa sasa.
Nazungumzia sasa kwa sasa hivi ambavyo inafanyika. Ni sheria au ni kama imani?
Hii ni sheria ambayo inatuagiza kukumbuka uumbaji wa Mungu.
Mwanadamu ana uwezo wa kuzishika sheria za Mungu. Zile sheria, tena zile amri 10 tuseme. Ni rahisishe kabisa. Ana uwezo huu.
Sasa unataka kutoka nje ya mada, lakini
Sitoki nje ya mada, nazungumzia tu kwenye ile ile Sabato kwa sababu inaonekana kama nyinyi mna uwezo. Yaani wa Sabato mna uwezo wa kuishika hii Sabato ya Mwenyezi Mungu, mna uwezo huo.
okay.
Ingawa kwa maana ya Wakristo wa Jumapili wana maana kwamba Yesu alikuja akaona hawa watu wanashindwa, hawa nawapa msaada mimi mwenyewe, naenda kupiga tafu mimi mwenyewe, kwa sababu hawa wenyewe kama wao hawawezi, na wala hatuta tena hukumiwa kwa sheria.
Bwana Simulizi,
Ndio.
hii kitabu cha Kutoka 20 Ni swali zuri umeuliza, kitabu cha Kutoka 20.
Ndio. Okay.
Kutoka 20, hizi amri zote hizi.
Okay.
Okay, Kutoka 20.
Okay.
Kuanzia mstari wa kwanza mpaka 18.
Okay.
Ni amri gani nyepesi kati ya hizi zote?
Hamna hata moja nyepesi.
Haipata moja.
Hamna hata moja nyepesi hapo, kwa tuseme kwa uwezo wa mwanadamu.
Okay. Oh, kuna hii amri inasema ya 10, usitamani.
Ndio.
Hii kweli ni ngumu kwa nature ya mwanadamu, kwa sababu tayari tuna mwili ya dhambi.
Ni ngumu. Ndio. Ndio.
Ni ngumu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Haya. Kuna hii inasema usimshuhudie jirani yako.
Uongo.
Yaani hapa tunaongea bila kuongea uongo.
Okay.
Ni ngumu pia.
Ndio.
Kuna muda mtu hata Ibrahim baba yake imani, kuna muda aliongea uongo, huyu sio mke wangu, akaongea uongo ili tu kujiweka kwa salama.
Hata Sara mkewe alivyocheka malaika alivyomwambia atazaa mtoto, alivyogeuka akasema sijacheka.
Akaongea uongo. Akaongea uongo.
Okay.
Kwa hiyo kwa miili yetu sasa, si ndio?
Ndio.
Haya. Usiibe.
Ndio.
Hii wengine wanaweza, ila wengine shinda, ila watu tunaiba kwa namna tofauti tofauti.
Kabisa.
Usizini.
Ndio.
Hii ndio basi kabisa.
Hiyo ni kama haiwezekani, kwa sababu kama Yesu alikuja kuikoleza makali. Na ndio maana sasa pale nilikuwa nakwambia ugumu wake.
Sasa hapo umekuja vizuri. Hapo umekuja vizuri bwana simulizi.
Ndio.
Kwamba amri ya usizini haiwezekani kabisa.
Alikuja kuikoleza.
Na akaiongezea uzito.
Ndio.
Vipi kuhusu habari ya Sabato ambayo pia hatuiwezi kama ulivyosema wewe? Maana wewe pia umesema Sabato leo hatuiwezi.
Hatuiwezi.
Kwa nini asingeiongezea uzito? Maana hii ya usizini umesema ndio haiwezekani kabisa.
Ndio.
Lakini kwa sababu haiwezekani tena ndio Yesu akaja akaipigia kabisa msumari, ikawa nzito zaidi.
Ndio. Okay.
Haya, hii ya sababu hii ya usiue wengine
Hiyo ya Sabato sio kama nayo alirahisisha, ila aliionyesha kwamba hata hivyo tu mnavyofanyaga huwa mnakosea bado.
tuendelee. Sasa twende taratibu. Yaani kwa hiyo hoja yako kuja nayo ni nzuri.
Ndio.
Usiue.
Ndio.
Wengine mimi si kuua, ila watu wanauana. Si ndio?
Okay.
Vita ni nyingi mpaka sasa watu wanauana.
Okay.
Kwa hiyo bado wanadamu imewashinda kuishika.
Okay.
Usiwaheshimu baba na mama yako, watu tunawadharau sana wazazi wetu.
Hiyo ndio wanasema amri yenye ahadi.
Ahadi, lakini watu wengi imetushinda. Si ndio?
Okay. Ndio.
Na hii haikumbuki siku ya Sabato.
Okay.
Ukiangalia hivi ni dunia nzima watu wachache tu ambao wanaikumbuka.
Okay.
Usihitaji bure.
Jina la Mwenyezi Mungu.
Wapo wengine wanakufuru, wanamtukana Mungu.
Sawa.
Zote.
Ndio.
Sasa kati ya hizi amri zote,
Ndio.
amri nyepesi kuliko zote ni moja tu.
Ndio. Ipi?
Amri ya 4.
Ya waheshimu baba na mama.
Ila hiyo ya 5.
Hiyo ya Sabato. Ndio rahisi.
Amri nyepesi kuliko zote ni amri ya ikumbuke siku ya Sabato. Nina sababu yangu.
Okay.
Nikianza tu kwa tafsiri ya kawaida ya ulimwenguni,
Ndio.
upo kwenye kampuni ya bosi alisema, bosi wako amefanya ujenzi wa ile kampuni kwa muda wa siku 6.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu akasema hii siku ya 7 hii ndio hii siku hizi kampuni yangu ilikuwa imeshakamilika.
Ndio.
Kwa hiyo hii siku nikaitenga kuwa siku ya kusherehekea. Wafanyakazi wangu wote wapumzike.
Ndio. Okay.
Si ndio?
Ndio.
Hakuna kupumzika. Hakuna kufanya kazi siku hii, ni kampuni yangu.
Ndio.
Nimesema hakuna kufanya kazi kwa sababu kwa nini hatufanyi kazi? Tunakumbuka ujenzi wa hii kampuni.
Sawa sawa.
Ndivyo Mungu alivyofanya.
Okay.
Kwamba mimi ndio muumbaji wa vitu vyote.
Okay.
Hata hizo dhahabu mnaweza mnachimba, hata hao samaki wa baharini ambao mnaenda kuwavua, kila kitu vitu mnakifanya, shughuli zote ambazo mwenyewe mnafanya hapo ulimwenguni, mimi ndio hivi vitu nimeviumba.
Okay.
Na kwa sababu ndio niliviumba, niliumba siku hii nikasema sikuumba.
Okay.
Tutaikumbuka siku ya uumbaji hii.
Sawa.
Hii siku ndio inamfanya mwanadamu apumzike kwenye kazi zake.
Okay.
Sasa swali linakuja, wewe ni mwajiriwa wa kampuni.
Ndio.
Bosi amesema hii siku hatufanyi kazi.
Okay.
Tunaikumbuka, tunaenzi ujenzi wa kampuni.
Okay.
Wewe mwajiriwa utasema hapana, tutakumbuka siku ya 4 ambayo ulikuwa unatia bati kwenye kampuni, ambayo ndio siku ulikuwa unaezeka kampuni, ndio hii tutakuwa tunaikumbuka. Hii siku ya kupumzika hii ni nzito sana, tuwezi.
Okay.
Kuna mwanadamu anayepewa pumziko na bosi wake akasema mimi sitaki pumziko. Akasema pumziko ni hii, pumziko la siku hii ni ngumu sana.
Hapana, hakuna
Mimi nimepewa pumziko.
anayepewa pumziko alafu akasema ni ngumu.
Akaikataa. Hayupo.
Okay.
Pumziko ya Mungu inakuwaje ngumu? Hebu sasa ndio niambie sasa pumziko ya Mungu.
Sasa tunakuja na ndio maana nilikuuliza kwenye kule mwanzo kwamba tafsiri ya Yesu na Sabato, Yesu alisema kama ni zawadi. Kwa mfano hivyo anavyosema bosi wako, kesho pumzikeni, ni Sabato, yani ni pumziko la hii kampuni yetu, tunataka tupumzike. Lakini kwamba ngoja, ndio.
Yaani tunaenzi ujenzi wa kampuni kwamba hii siku hatukujenga kampuni kwa imeshakamilika.
Kwa hiyo inatakiwa mpumzike. Kwa hiyo inatakiwa mpumzike
Kwa hiyo hakuna mtu anayepaswa kuja kwenye nini?
kwenye kazi.
Kwenye kazi. Hakuna anayepaswa. Huyo ni bosi ametoa amri, sheria yake ni sheria, lakini inakufanya wewe ufurahie, si ndio hivyo?
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo sheria ya Sabato ni sheria, lakini inatufanya sisi tufurahie kwa sababu hatufanyi kazi.
Na mimi nataka nikupe mfano huo huo. Mfano watu ambao wameajiriwa serikalini, natumia mfano wa walimu. Wameajiriwa serikalini, wanafanya kazi Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Halafu kuna Jumamosi na Jumapili ni kama ndo siku mbili ambazo zimepewa za kupumzika. Sasa nachukulia hivi, kuna walimu ambao wanaenda kufundisha siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Je, unafikiri hawa yule bosi mkuu ambaye ndo amewaajiri anaweza kuwapa adhabu kisa wanafanya kazi siku ya Jumamosi na Jumapili?
Hapo sasa umekuwa nje kidogo kwa sababu okay.
Nimekuletea huo mfano ambao wa kikawaida.
Hakuna sheria ambayo inasema Jumamosi.
Ni sheria kabisa ujue Jumamosi na Jumapili wafanyakazi wa serikali kupumzika.
Hiyo sio sheria.
Kwamba wanafanya kazi siku tano ni sheria.
Hiyo ni sheria kwa namna gani? Ni sheria kwamba kwa ambaye hataenda kazini hawezi kumhukumu.
Ndio.
Eti mbona hujaja, si ndio? Ila ni sheria ambayo iko huru kwamba kwa atakayeweza kuja yeye na wanafunzi wake, kwa sababu wamekubaliana, wanaruhusiwa kuja.
Ndio. Umeona sasa?
Ila kwa sheria ya Mungu hakuna hiyo option ya pili. Imesema mimi niliumba siku sita nikastarehe siku hii. Kwa hiyo wanadamu wote wataenzi hii siku ambayo mimi niliumba. Hakuna option.
Sawa.
Ndio sasa nikatoa mfano, bosi kajenga kampuni siku sita, ya saba hakufanya kazi chochote, akasema hakuna mtu kuja kufanya kazi siku.
Ndio.
Kwa sababu gani? Hii siku sikufanya kazi yoyote ya ujenzi, kampuni ilikuwa imeisha. Kwa hiyo hakuna mfanyakazi yoyote anayeruhusiwa kufanya kazi siku hii. Ndivyo Mungu alivyofanya.
Kwa sasa wanadamu tunaongozwa na sheria zile za Mungu au tunaongozwa na neema ya Mungu?
Japo
Kipi ambacho kinatusaidia sisi kwa sasa?
Okay, sasa hapo umekuja kwenye tutamsoma Paulo.
Nafikiri Paulo ndo amewahi kuandika hicho kitu kwa Wagalatia.
Sio kwa Galatia, hata kwa Warumi.
Hata kwa Warumi. Okay.
Paulo bwana, watu wanamtafsiri vibaya, na ndio hata Petro alipokuwa anamsoma akawa mwenyewe anasoma haelewi.
Okay. Okay.
Akasema hapana, hapa bila roho sitoboi. Kwa hiyo ndio akaamua pia kututahadharisha na sisi kwamba kuna mambo mengine ambayo Paulo ameandika ni magumu kuyaelewa bila roho wa Mungu.
Okay. Na kuna watu wanayapotosha.
Bila roho wa Mungu unafanyaje? Unapotoa.
Okay.
Utatafsiri unavyotaka wewe.
Sawa.
Haya, kitabu cha Warumi.
Okay. Warumi ngapi?
Warumi 3.
Warumi 3. Sawa, mstari wa ngapi?
Okay, mstari wa 21.
Warumi 3 mstari wa 21.
Kwanza nitoe historia kidogo hapa.
Okay.
Paulo anaongelea habari ya Wayahudi na tamaduni zao za kutahiriwa na nini na vitu vingi na sheria zao.
Okay.
Sasa hapa kwenye Warumi 3:21 ndio kuna kitu anasema.
21 anasema, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Kristo Yesu kwa wote waaminio. Maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
Hata tukiishia hapo, tunahesabiwa wote haki bure kwa imani
Ndiyo. Ndiyo.
kwa njia ya
Kristo.
kwa neema.
Ndiyo. Kwa neema.
Kwa neema, si ndio?
Ndiyo.
Ya. Ili upate neema lazima uwe na imani.
Ndiyo. Okay.
Usipomwamini Yesu, ile neema yake wewe kwako haitafanya kazi, si ndio?
Ndiyo. Kabisa. Ndiyo.
Neema maana yake ni nini? Anasema wote wamepungukiwa na utukufu, si ndio?
Kabisa. Kwa sababu yani kwa kifupi wameshindwa kuzishika zile amri za Mungu.
Wote wamefanya dhambi, sawa?
Wamefanya dhambi. Ndiyo.
Na anasema kuna sehemu hapa anasema tola, anasema je, tunaitoa sheria? Nadhani ni fungu gani hapa anasema tunaitoa sheria. Anasema sasa ningejuaje dhambi bila sheria?
Okay.
Nadhani hapa kwenye kitabu hapa tu kuna sema anazungumzia kwamba utajuaje dhambi bila sheria?
Sawa. Okay. Okay.
Na ni kweli Bwana Simulizi, hauwezi kuokolewa kwa kushika sheria.
Okay.
Maana ipo tu siku na sekunde utajikwaa.
Ndiyo. Okay.
Na ukijikwaa kwa kuwa unategemea sheria, sheria haina neema. Sheria haina neema Bwana Simulizi.
Okay.
Sheria inasema atendaye dhambi inampasa mauti.
Ndiyo. Okay.
Sheria ndio iko hivyo. Lakini Yesu ukimwamini anakusaidia, anakupa neema ya wewe kutokufa.
Sio ya kutokutenda dhambi. Hakusaidii kweli ukimshika yeye ukafata Roho wa Kristo akiwa anakaa ndani yako, hawezi kukusaidia usitende dhambi.
Sasa si ndio hivyo kwamba Mungu anakupa roho yake, si ndio? Ambaye huyo roho anakusaidia wewe kutokutenda dhambi.
Na ndiyo Yesu alivyosema, na ndio maana alisema tumwamini yeye. Tukishamwamini yeye tunakuwa na uzima wa milele. Tusipomwamini tayari tumekwisha kuhukumiwa. Na ndio maana hata ukiwa na Yesu ndani yako kweli una Roho Mtakatifu, hata dhambi hutaitenda.
Dhambi ni nini?
Dhambi si ndio kuvunja amri za Mungu?
Dhambi ni amri za Mungu.
Ndiyo.
Ziko ngapi?
Zipo 10 hizo ambazo zipo wazi.
Ziko 10.
Ndiyo.
Kwa hiyo kumbe basi sawa, kama nikiwa na Yesu sizini, kama nikiwa na Yesu sivungi sabato, kwa nini simchukue Yesu?
Ndiyo. Ndiyo. Okay.
Kwa nini yeye Bwana Simulizi au Yesu wako ni anaruhusu kuvunja sabato? Maana umesema kwamba ukiwa na Yesu ndani anakusaidia usivunje amri.
Ndiyo.
Na umesema amri ziko 10 vizuri.
Okay.
Kwa nini Yesu wako Bwana Simulizi asikusaidie pia kuitunza sabato ambayo kwako wewe unaona ni mzigo kuitunza?
Kashaniweka huru. Tukinapozungumzia sabato tunazungumzia kuhusiana na uhuru, kwa sababu kwa mfano mimi sasa hivi sitoi kafara ya mnyama. Kwani tayari watu walikuwa wanatoa? Kwa nini tuseme kama sheria ya Mungu ilikuwa tutoe kafara kwake ile ya wanyama kwa ajili ya kujitakasa, kwa nini hatutoi tena? Si ni kwa sababu Yesu mwenyewe kashakuja, kashamaliza. Yeye kashamaliza, kashaniweka huru. Sasa hivi nipo huru tu.
Uko huru na kufanya na kutenda dhambi.
Sasa huwezi ukasema mtu ambaye hashiki sabato anatenda dhambi. Yaani ile yenyewe kabisa kwamba kwa sababu siku hiyo siku ya Jumamosi, kwa sababu tunapolenga sabato hivi tunavyozungumzaga hawa SDA tunalenga siku ya Jumamosi. Kwa kawaida hatuwezi tukasema hiyo ni dhambi hiyo. Kama hiyo ni dhambi itakuwa dhambi na ni sawa na ile ya kutokutoa kafara. Zitakuwa dhambi sawa.
Okay, sasa sabato na kafara ni vitu viwili tofauti.
Usipotoa kafara na usiposhika sabato dhambi zake ni sawa, kwa sababu zote ni za Mungu vile vile na matumizi yake ni vile vile.
Kafara ilikuwa ni kivuli, si ndio?
Ndiyo.
Cha mambo yanayokuja.
Ndiyo.
Na kafara inamhusu Yesu mwenyewe, si ndio?
Ndiyo.
Lakini sabato hata kabla ya dunia, hata kabla ya watu wote kuwepo, walikuwepo watu wawili tu.
Ndiyo.
Ilikuwepo tangu zamani kule. Mungu tu ameweza tu kuumba, yani baada ya Mungu kuumba ikafuata sabato. Sabato haihusiani na kivuli chochote cha ukombozi. Haihusiani na kivuli cha ukombozi.
Okay.
Haihusiani. Labda uniambie zile sabato za ukombozi. Zilikuwa sabato za ukombozi. Kwa mfano, kuna siku ya sabato, kuna siku ya mambo ya nini? Nadhani ile mambo ya Walawi ile 23 pale.
Ndiyo.
Anazungumza habari ya sabato kwamba mtaishika jioni hata jioni, ni sabato yenu. Naomba tusome hilo fungu.
Okay.
Au
Iache tu hiyo. Nitaka nikutolee mfano mwingine kwenye zile amri. Kuna amri ambazo tukisema kweli umevunja, lazima utakuwa umemkosea mwanadamu mwenzako. Kuna amri nafikiri kama amri 6 katika zile amri 10, ukizivunja unakuwa umemkosea mwanadamu mwenzako.
Okay. Tusome hapo kwa hiyo Luka 18.
Luka
18 18.
hapo tukijibu
Hiyo hiyo hoja uliyosema ya hiyo ukisema kuhusu amza ya mwenzako.
Okay. Luka
18 18.
18:18 mstari wa 18 anasema, tena mtawala mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona umeniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, hayo yote nimeyashika tangu mtoto. Hizi zote hizi nafikiri ni za mwanadamu na mwanadamu.
Hizo ni sheria za wanadamu na wanadamu.
Sasa zile zipo zile pale ambazo tunamtendea Mwenyezi Mungu.
Sasa swali lako linakuja linasemaje?
Kwa mfano za kuwatolea wanyama, yani tuseme kutoa wanyama. Tukitoa wanyama kuchoma, kuteketeza zile kafara ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio kwa ajili ya mwanadamu mwenzangu.
Mbona umeenda tofauti? Maana kwenye zile za mtu kwa mtu umetoa kwenye kitabu cha Kutoka.
Ndiyo. Okay.
Kuanzia amri ya 5 mpaka amri ya 10.
Ndiyo. Okay.
Ndio Yesu anamwambia huyu bwana hapa kwamba hizi vipi hapa?
Okay.
Maana Yesu alipokuja kwenye kile kipindi, Wayahudi walikuwa kidogo wamejitahidi.
Ndiyo.
Walikuwa hawaabudu sanamu wakati ule sasa Yesu, lakini sanamu wameziabudu sana. Ila wakati Yesu anakuja hapa tunaona walikuwa wanajaribu kumtafuta Mungu.
Walikuwa pengine tuseme wanashika sana Sabato mpaka wanaweka na mizigo mingine, umeona eh? Sabato walikuwa wanatunza sana kiasi kwamba wameongeza na mizigo ambazo haikustahili. Walikuwa wameweka vitu vingi. Kwa hiyo hizi amri nne za kwanza ambazo zinamhusu Mungu mwenyewe walijitahidi kuzishika. Ambacho walikuwa wamepungukiwa Wayahudi, sasa ndio Yesu anawafundisha upendo. Kwa sababu huyo mtu sasa alijibu akasema nimezishika nikiwa mdogo. Akaambiwa akauza alivyo wagawie maskini.
Ndio.
Hapo Yesu alikuwa anafundisha nini?
Alikuwa anafundisha bado kutoa sadaka.
Alikuwa anafundisha upendo.
Okay, upendo.
Yesu alikuwa anafundisha upendo.
Sawa.
Kwa hiyo Yesu hakumtajia zile amri za nne, zile nne za kwanza.
Ndiyo.
Kwa nini hakuzitaja? Maana anamwambia unazijua amri.
Ndiyo.
Alafu anaanza amri ya tano.
Ndiyo.
Anaanza na pote wote ambao walikuja kumhoji maswali alikuwa haanzii ile amri ya kwanza.
Ndiyo.
Alikuwa anaanzia amri hiyo ya tano.
Okay.
Unazijua amri, alafu Yesu anaanza usiibe, usiue. Mbona haanzi mimi ni Bwana Mungu wako kutoka nchi ya Misri, usiwe Mungu mwingine? Mbona alikuwa haanzi kule juu? Anaanzia amri ya tano. Yesu alikuwa anajaribu kufundisha amri za mwanadamu na mwanadamu. Watu wanachukiana. Mtu akizini tu kidogo wamepigwa. Mtu akifanya nini wameua. Hata yeye mwenyewe alikuwa anataka kumuua. Kwa hiyo upendo ulikuwa hakuna. Yesu akawafundisha kwamba bwana, hizi ndio amri. Lakini Yesu mwenyewe alipojaribiwa na shetani sasa ndio akatumia ile amri ya kwanza. Akasema imeandikwa, Bwana Mungu wako.
Mwabudu Bwana Mungu wako, msujudie yeye tu.
Akatumia amri ya ngapi hapo sasa? Ya kwanza.
Ya kwanza.
Lakini akifundisha habari za mtu kwa mtu, Yesu anatumia amri hizi sita. Hizi nne za juu huku hakuzitaja, maana Waisraeli kwa muda huo walikuwa wamefanya matengenezo kidogo, wanazishika. Kama ni Sabato tunaona hapa mpaka wanaforce hata mtu asiponywe kwa sababu ya nini? Ya Sabato. Yaani wana wivu mkubwa kiasi kwamba hata mtu akiponywa wanaona kama vile imevunjwa.
Okay.
Lakini wakati sio kweli. Mtu akizini walikuwa wanataka kumpiga mawe. Kwa hiyo Yesu akawafundisha habari ya upendo na kuna mwingine aliyojua akasema amri kuu ni mbili. Si ndio?
Okay. Ndio.
Mpende Bwana Mungu wako na mpende.
Ndio. Jirani yako.
Ukimpenda Mungu ndio zile nne sasa.
Okay.
Hautavunja Sabato, hautataja jina lake bure, wala hautajifanyia sanamu za kufanyaje, za kuchonga, ukimpenda Mungu. Lakini ukimpenda mwanadamu mwenzako utashika hizi sita ambazo dunia nzima, nchi zote zina accept hizi sheria nne, hizi sheria sita. Hakuna nchi ambayo inaruhusu mtu atamani kitu cha mwenzake. Hakuna nchi inaruhusu mtu aibe wala mtu azini wala hakuna nchi inaruhusu. Ila hizi nne sasa, wanasimulizi, hizi amri nne ndizo amri ambazo zinamtambulisha Mungu.
Ndio.
Yeye huyo Mungu unayemwabudu ni Mungu yupi?
Sawa, mimi nataka tumalize tusomee hapa kwa Wagalatia.
Hizi nne.
Anasema kwa maana wale wote, tuseme ni Wagalatia ngapi? Wagalatia 3 mstari wa, ngoja nianzie mstari wa 10. Kwa maana wale wote walio na matendo ya sheria wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele ya Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani.
Sawa.
Nataka niseme hapo katika zile sheria zote zile 10 kwamba kwa mtu ambaye atavunja, kama unasema wewe upo chini, yani unazishika zile sheria, ukivunja zile sheria maana yake unakuwa upo chini ya laana, kiasi kwamba tunarudi kwenye ule msemo ambao wanasemaga Wasabato hawamwamini Yesu Kristo kwa sababu wanaamini wanaweza akashika sheria na zikawakomboa, wakati sisi tunaamini tukimshika Yesu pindo yake atatukomboa. Ndio hilo hapo nilikuwa nataka niliseme hapa ili tumalizie.
Bwana Simulizi, hata mimi siamini kwamba nina uwezo wa kushika sheria.
Okay.
Kwa sababu kama ndio sheria ingeniokoa ningepotea milele.
Okay.
Sheria haiwezi kuniokoa.
Ndio.
Sheria inanionyesha makosa yangu. Hata Warumi pale kasema hakuna mtu anayeokolewa kwa sheria.
Okay. Ndio.
Sheria inakuonesha udhaifu wako, Bwana Simulizi.
Okay.
Anayekupatia ukombozi ni Yesu, ambaye yeye alitimiza sheria yote. Yesu kuna muda anawahoji watu, anawaambia, nani hapa kwenu ananisadikisha ya kuwa mimi nina dhambi?
Okay.
Tafsiri ya dhambi ni kuvunja sheria.
Za Mungu.
Nani anasema mimi na dhambi? Hakuna aliyesema Yesu ana dhambi. Kwa hiyo Yesu aliishika sheria yote.
Ukiwa naye Yesu anakusaidia kuitimiza sheria yote. Akikaa ndani yako ukamsikia sauti yake atakusaidia. Umesema kwa sheria ngumu ni usizini.
Ndio.
Lakini ukikaa na Yesu ndani yako atakusaidia. Sheria ngumu nyingine ni kutamani. Tamaa, mwanadamu amejaa tamaa. Mwanadamu amejaa tamaa. Tamaa ndio inapelekea mtu kwenda kuzini, kwenda kuiba na kwenda hata kuua. Sasa ukishamkubali Yesu anakusaidia kuyashika hayo yote, Bwana Simulizi. Sasa kwa nini huyo Yesu asikusaidie wewe kuitunza siku yake ya uumbaji? Na kuna swali nataka niache la changamoto. Kwa nini kwenye zile amri 10 tukichukua zile mbao mbili za Musa za mawe, kwa nini amri ambayo inapigwa msumari ni hiyo tu moja? Yaani tukichukua zile mbao tukaziweka hapa, Bwana Simulizi, wewe utachukua msumari, utachukua na nyundo, utakwenda kwenye ile amri ya 4 pale, utapiga msumari. Kwa nini hii ina shida gani? Okay, hii ndio amri ambayo inatuambia Mungu ndiye muumbaji. Hii ndio amri ya 4 ambayo inasema Mungu ndiye muumbaji. Inamtambulisha kama Mungu muumbaji. Na kwa ufupi wa simulizi, kuna vita, kuna upinzani tangu zamani. Shetani alisema na yeye anataka ainue kiti chake cha enzi, aabudiwe, aonekane yeye ndiye muumbaji. Na mtu yoyote akikumbuka uumbaji, maana yake ni kwamba amemwabudu Mungu wa wapi? Wa mbinguni, aliyeumba mbingu na nchi. Mtu anaye kwa mfano tuseme tu madhehebu mengine, mtu anaye kuna watu wanaabudu ng'ombe, si ndio? Mtu anaabudu jiwe, huyo ndiye Mungu wake. Mtu anayeabudu ng'ombe, huyo ndiye Mungu wake. Lakini mtu anayekumbuka siku ya uumbaji, hata zamani, hata sasa hivi, maana sisi tumechukua imani kwa wana wa Israeli. Sasa mtu ambaye sio ambaye sisi sasa akija Mwarabu au mtu mwingine akauliza, wewe gani una mwabudu Mungu gani? Mimi sema na mwabudu Mungu wa Isaka na Ibrahim na Yakobo. Yupi Mungu aliyewatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri akawatoa katika nchi? Yupi ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi na dunia na vyote vilivyomo kwa siku 6 na siku ya 7 akastarehe? Ukisema hivyo hakuna tena swali linalokuja. Ukisema ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi, hapo ndio mwisho. Hakuna Mungu mwingine anayedai kuumba mbingu na nchi. Hata Buddha hadai yeye ndio muumba mbingu na nchi. Hata lile jiwe, hata yule mtu anayeabudu jiwe, hata yule ng'ombe hadai kwamba mimi ndiye muumbaji wa mbingu na nchi.
Hata ng'ombe
Mungu anayedai kuwa ni muumbaji wa mbingu na nchi ndio huyo ambaye tunamsoma kwenye amri ya 4, anasema mimi ndiye muumbaji wa mbingu na nchi. Kwa hiyo ninapomrudishia heshima yake ya siku ya uumbaji, nimekubali kwamba wewe ndiye Mungu muumbaji wa mbingu na nchi. Sasa usiposhika Sabato, nitakuuliza swali, Mungu wako ni nani? Utaniambia vile vile Mungu wangu ni yule aliyeumba mbingu na nchi. Aliumba mbingu na nchi vipi? Utaniambia aliumba mbingu na nchi na siku ya saba akapumzika. Au sio Mungu wako wewe Bwana Simulizi? Aliyeumba mbingu na nchi na siku ya saba akapumzika. Au ya kwako au tofauti na kwangu? Mimi wa kwangu ni yule aliyeumba mbingu na nchi, siku ya saba akapumzika. Wa kwako ni Bwana Simulizi.
ni huyo huyo mmoja.
Sasa mbona tofautiana? Yaani kwa nini sasa kama ni huyo mmoja alipumzika na akaagiza tupumzike, kuna shida gani? Anahitaji wanadamu wake wote wakumbuke. Na kitu kimoja note, ukikumbuka Sabato, Bwana Simulizi, yani wanadamu wote duniani wangeikumbuka Sabato, hakuna vita, hakuna chochote kingeweza kingeendelea, kwa sababu watu wote tungemfia Mungu muumbaji, tungeogopa, tungenyenyekea kwake. Ila kwa kuivunja hii amri, kuna sehemu inasema kabisa kwenye kitabu cha Isaya, kwa kuivunja hii amri ya 4 tumetawanyika, maovu yamekuwa mengi. Hapo kuna pande mbili, kuna Mungu na Ibilisi. Shetani anataka kuabudiwa na yeye Mungu anataka kuabudiwa. Kwa hiyo sasa kila mtu anavuta kwake, kila mtu anavuta kwake, lakini hawezi, kwa sababu uzuri maandiko ya Mungu yako wazi, yamesema. Na Musa aliambiwa kuchonga sanduku, alafu akaambiwa akapana zile mbao. Lile sanduku liko mbinguni. Hata leo tukisoma kitabu cha Ufunuo, sanduku liko mbinguni, Bwana Simulizi. Na ndani ya sanduku Musa alitia zile mbao mbili, ndizo ziko kule mbinguni, mbao mbili ndiko ziko zile. Sasa Yesu alikuja kufa msalabani, alikwenda kufuta amri ya 4. Yani ya kwanza ameiacha, ya pili ameiacha, ya tatu ameiacha, akafuta ya 4.
Ya tano akaiacha, ya sita akaiacha, ya saba. Hii tu ya nne ndakafuta. Hii ndio amri ya Mungu muumbaji. Na Mungu wangu mimi ni Mungu muumbaji. Sasa ikifutwa hii ya nne, nishampoteza Mungu wangu. Na hii bwana Simulizi, kikweli ikifutwa amri ya nne masikioni mwa wanadamu wote, Mungu muumbaji amesahaulika. Maana nakuuliza Mungu wako ni nani? Eti Mungu wangu muumbaji aliumba nini? Aliumba vipi? Lazima utakuja kwenye amri ya nne. Huyu aliumba siku sita akastarehe siku ya saba. Huyu ndiye Mungu wa mbingu na nchi. Ndiye ninayemwabudu. Kwa nini nisikumbuke? Paulo anasema imesalia raha ya Sabato. Au ile fungu unasimiza unaelewaje?
Nalijua vizuri kwamba imesalia raha ya Sabato. Nafikiri tufunge tu kipindi, kuna vitu vingi sana tumeongea, tutaendelea hivyo hivyo kufanya hivi vipindi. Nafikiri kama utakuja kupata muda unaweza kaandaa. Kwa sababu sisi hivi ninavyoongea, sisi tunamsingizia au tuseme tunasema Yesu ndiye aliyeivunja Sabato, alikuja kuifuta Sabato. Sasa kama nitakuja kurudi tena, tutakuja tena kupata muda, tuje basi na kipindi kingine cha majadiliano, ni nani basi aliyekuja kuitoa Sabato? Japokuwa umeshamtaja Ibilisi, tutaona alipitia prosesi gani mpaka akafanikiwa kuwa na watu wengi ambao sasa hivi hawashiki Sabato, hiyo Sabato wameacha.
Okay.
Sawa, tumalize kipindi. Kama una la kuongea malizia.
Okay, namshukuru Mungu kwa kipindi hiki kizuri. Natamani watu wote Tanzania nzima na ulimwengu wasiwe watu wa kusimuliwa habari za Biblia. Wawe wa Beroya. Beroya ni watu ambao walikuwa wanayachunguza maandiko wao wenyewe ili kuona ni kweli ambacho tunaambiwa ndicho, na waunganishe doti kwa doti, doti kwa doti, waone kweli Yesu kuna mahali alivunja Sabato au alikuwa anafundisha namna ya kuitunza Sabato. Na jambo la mwisho kusema, natamani niache changamoto au changamoto kwamba mitume wa Yesu tunawaona hata baada ya Yesu kwenda mbinguni walikuwa wanaingia kwenye masinagogi siku ya Sabato.
Sawa.
Na walimu wengi leo wanadai kwamba Sabato ilivunjwa. Kwa hiyo sasa Wakristo wakaanza kuabudu siku ya kwanza. Siku ya Pentekoste waliongolewa watu zaidi ya 3,000 na wengine wengi tu baada ya hapo walikuja kuongolewa. Kwa hiyo wanasimulizi tulitakiwa kuone kwamba wanafunzi wa Yesu watakwenda kuabudu, watakwenda kuwashuhudia Wayahudi kwenye masinagogi yao. Alafu siku yao ikifika ya pili ambayo Bwana wao Yesu amewaachia, waende wapi?
Kuabudu.
Sasa kipindi kingine kama watapata nioneshwe au nifundishwe kwamba ni sehemu gani sasa wanafunzi baada ya kwenda Jumamosi kuhubiri kwenye masinagogi, Jumapili walirudi kwenda kufanya ibada.
Okay.
Tunaona wakienda kwenye kanisani Jumamosi, Jumapili hakuna kitu kinaendelea hapo. Ni mpaka tena Jumamosi nyingine ndio wanakwenda tena. Sasa nioneshwe hawa watu 3,000 ni wapi walikusanyika Jumapili kufanya ibada.
Sasa mfano rahisi ni huu ambao ni Pentecost yenyewe.
Ilifanya nini? Ilifanya nini?
Pentecost maana yake ni siku ya Jumapili.
Walifanya nini?
Pentecost maana yake walikuwa wamekusanyika wakiwa wanaabudu wakashukiwa na Roho Mtakatifu.
Hiyo kuabudu ni wewe umesema.
Okay.
Ila hakuna neno kuabudu pale.
Walikuwa wamekusanyika kufanya nini?
Wanafunzi wa Yesu waliambiwa watulie Yerusalemu mpaka pale atakapokuja atakapowashushia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo walikuwa wanatulia, kila mtu na mwenzake, kuna vitu walikuwa wanatofautiana baina yao.
Sasa si mfano mtu anaweza akatumia kwamba kama Roho Mtakatifu anashushwa Jumapili, kwa nini twende Jumamosi kumtafuta?
Pentekoste imeanza tangu zamani, hata wakati wa Wayahudi, sio hapo tu. Na ile ilifanyika kwa sababu ndio ilikuwa inamaanisha hivyo kwamba itakuja kutokea hivi. Hata zamani ilikuwepo, Sabato ilikuwepo na hii Pentekoste ilikuwepo. Pentekoste haikuvunja Sabato. Sabato ilikuwa kwenye wakati wake kila siku za wiki yenyewe ilikuwepo. Lakini Pentekoste ilikuwa inafanyika kwa mwaka mara moja. Kwa hiyo Pentekoste haivunji Sabato.
Yaani ile Pentecost sio kwamba ni siku ya 50 baada ya Yesu kuwa amefufuka. Sijui amepaa, sijui amefufuka. Au ni Pentecost ni kitu ambacho tayari kipo, ni kama siku ambayo tayari ipo imewekwa maalum tangu zamani.
Pentekoste ipo tangu zamani.
Sio kwa ajili ya Yesu tu.
Ilikuwepo ila ni kwa malimbuko ya mavuno.
Okay.
Lakini sasa hivi sasa malimbuko ya sio tena ya mavuno. Yesu anawaambia mtakuwa wavuvi wa nani? Wa watu. Kwa hiyo malimbuko ya Pentekoste hii ya pili ni malimbuko ya watu. Umeona wale watu 3,000 pale siku ile.
Watu 3,000 ndio malimbuko ya Pentekoste. Zamani ilikuwa ni malimbuko ya mazao yao ambayo walikuwa wameyalima. Sasa wanayapeleka pale yakatikiswe mganda na sadaka nyingi na namna gani? Mavuno. Lakini sasa Pentekoste ya leo ni mavuno ya watu.
Sawa, kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.